Shalom shalom, ni Mwalimu Elisha Mathayo hapa. Kuna jambo huwa najifunza, natamani sana nijifunze, na Mungu amekuwa akinifundisha sana kuhusu kushukuru Mungu. Jiulize swali hili, umewahi kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo hajakufanyia? Sisi binadamu tuna kawaida ya kushukuru kwa mambo ambayo tumefanyiwa na ndugu zetu, marafiki zetu, wazazi wetu. Kwa mambo ambayo hatujafanyiwa huwa tunahisi hatujatendewa haki, kwa hiyo huwa hatuna haja ya kushukuru. Lakini nataka ujifunze kitu kimoja kuhusu kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo hajakufanyia. Unajua Biblia inasema kitabu cha Thesalonika wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 inasema, mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Nimekuwa nikisoma mstari huu mara kwa mara na nimekuwa nikiufuatilia sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anafundisha kuhusu mstari. Biblia inasema mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila jambo, kwa jambo moja moja linalotokea kwenye maisha yako, mshukuru Mungu. Sio lazima liwe zuri, hata kama ni baya, mshukuru Mungu. Tena Biblia inamalizia inasema kwamba maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Manake mambo yote yanayotokea katika maisha yetu ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Sasa kama ni mapenzi ya Mungu, manake hayo ndiyo mambo ambayo Mungu ameona yanafaa kutokea kwenye maisha yetu. Ndiyo mambo ambayo Mungu ameona yanastahili kutokea kwenye maisha yetu. Maana yake ni kwamba katikati ya mambo hayo hayo ambayo yanatokea, hata kama sio yale ambayo umemwomba Mungu akufanyie, kuna kusudi la Mungu nyuma yake. Na ngoja nikwambie kitu, mambo ya Mungu huwa hayatokei tu kwa sababu yanatokea. Yanatokea katika hali ya mchakato, yani jambo moja linapotokea linatengeneza mazingira ya jambo jingine kutokea. Kwa hiyo ndio maana tunafundishwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo lazima ujifunze kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo hajakufanyia. Yaani kama Mungu hajafanya jambo ambalo umeliomba, mshukuru. Okay, by the way, tuseme hivi, hata kama haujashukuru, je, Mungu ndo atafanya au ndo utamfanya Mungu ajione kwamba sio Mungu? Mungu anabaki kuwa Mungu. Yaani kutokushukuru kwako hakumfanyi Mungu asiwe Mungu. Kwa njia nzuri ya kuonesha namna gani una appreciate au unakubali kile ambacho Mungu ameamua kufanya kwenye maisha yako ni kumshukuru Mungu. Hata kama upo kwenye wakati mgumu, ulimwomba Mungu akuponye na Mungu bado hajakuponya, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, hata kama hujaniponya, wewe bado ni mponyaji. Asante Mungu, hata kama bado hujanibariki, lakini wewe bado ni mbariki wangu. Asante Mungu kwa sababu umenipa 1 2 3, hata kama bado hujanipa, naamini wewe ndiye mpaji. Hiyo inaonyesha namna gani unatambua na kuappreciate makusudi ya Mungu katika maisha yako. Makusudi ya Mungu sio lazima yawe yale tu ambayo unataka wewe. Makusudi ya Mungu yanaweza yakawa hata yale ambayo ni tofauti na unayoyataka. Kwa unapomshukuru Mungu kwa mambo ambayo Mungu hajakufanyia, inaonyesha kiwango chako cha ukomavu, kiwango cha kumfahamu Mungu, kiwango cha kumuelewa Mungu, kiwango cha kumwamini Mungu, kiwango cha kumpenda Mungu, kiwango cha kufanya kila kitu. Ukiwamshukuru Mungu hata kama hajakufanyia, unaonyesha namna gani unakubaliana na maamuzi ya Mungu. Jifunze kumshukuru Mungu. Usubiri Mungu mpaka kufanyia mambo makubwa. Kama Mungu hajakufanyia jambo na hujamshukuru, maana hata siku akifanya utashindwa kumshukuru. Unaweza ukahisi ni haki yako. Ngoja nikwambie, kuna mambo Mungu anakufanyia sio kwa sababu ni haki yako, kwa sababu tu anajua wewe ni mwanae, kwa sababu tu anajua una haja nayo. Kwa hiyo hata asipokufanyia, hakuna mahali pa kumpeleka Mungu kumshtaki, hakuna mahali pa kwenda kumwambia Mungu kwa sababu hujanifanyia basi mimi sikupendi tena. Hata usipompenda yeye anabaki kuwa ni Mungu wa kupendwa, ni Mungu mwenye upendo. Hata usipomwamini anabaki kuwa ni Mungu wa kuaminiwa. Hata usipomwabudu anabaki kuwa ni Mungu wa kuabudiwa. Unajua tumwabudu Mungu kwa sababu tunapenda au kwa sababu tunaweza. Tunamwabudu Mungu kwa sababu anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo hata usipomwabudu wewe, anabaki kuwa Mungu wa kuabudiwa. Jifunze kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo hajakufanyia. Yote ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Baya, zuri, la kufurahisha, la kuumiza, yote ni mapenzi ya Mungu kwetu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.